Diamond hatimaye ameweza kumtangaza msanii wake mpya ambaye atakuwa chini ya WCB. Of course matarajio yamekuwa kama vile wengi ambavyo walitarajia. Zuchu mtoto wa Khadija Kopa ameweza kutangazwa kama msanii mpya wa WCB, na Diamond amepost hili tangazo, I mean, post ambayo inamuonyesha Zuchu hapa, na hii imeandikwa "Welcome to Wasafi Family Zuchu". Kwenye caption akaandika kwamba "Welcome to WCB Wasafi Family Zuchu. Subscribe and follow Zuchu on her official social media pages so that you can be the first one to get her first release." YouTube anatumia Zuchu, Twitter anatumia official Zuchu, Facebook anatumia official Zuchu, TikTok anatumia official Zuchu, Snapchat anatumia official Zuchu, lakini na mitandao mingine kama Instagram anatumia official Zuchu, au sio? Hashtag WCB for life. So ndo hivyo kwamba Zuchu ametangazwa rasmi kama msanii mpya wa WCB, na nimesema imekuwa kama wengi ambavyo walitarajia, kwa sababu nafahamu mwaka jana kulikuwa kuna hizo tetesi za kwamba Zuchu ndo atakayetangazwa, lakini haikuwa hivyo, unaona eh? Na mwaka huu zilivyokuja taarifa za kutangazwa, wengi walitegemea kwamba Zuchu ataweza kutangazwa, na ndo hivyo ambavyo imekuwa, though kuna wasanii wengine ambao walikuwa wanatarajiwa kama kina Anston, wengine wakisema Mario na vitu vingine kama hivyo, lakini ndo hivyo, finally Zuchu ametangazwa kuwa msanii mpya wa kike WCB Wasafi.
Tuseme utabiri wa watu umekuwa kweli. Mashabiki wengi walikuwa wakitabiri Zuchu ndio msanii ambaye atatambulishwa, na kweli tunaona zile tabiri za watu zimeenda sawasawa, na ambacho nimekiona ni kwamba watu wana hamu ya kusikia ngoma yake ya kwanza itakuwaje. Mnakumbuka Lava Lava kipindi kile anakuja bora tuachane, kawa ngoma kali sana. Kwa hiyo mara nyingi ngoma za kwanza za wasanii wa Wasafi zinakuwaga kali sana. Kama nakumbuka Yola pia ya Harmonize ilikuwa ni ya kwanza, ikawa ngoma kubwa sana. Lakini pia Kwetu ya Rayvanny ilikuwa ni ngoma ya kwanza, lakini pia ikawa ngoma kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo naamini pia hata Zuchu ngoma yake ya kwanza inaweza ikawa ngoma moja hivi yenye kueleweka nzuri yani. Yeah.
Sawa, lakini jinsi ambavyo Zuchu ametambulishwa imekuwa ni tofauti na wasanii wengine, na hii inatokana na janga ambalo tunafahamu la corona limesababisha pengine kusiweze kufanyika party ama kahafla fulani hivi kumkaribisha, na ndio maana imekuwa tu hivyo mitandaoni, na mwisho siku maisha inabidi yaendelee kutokana na kwamba hakutakuwa na uwezekano wa kuwa na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima hivi karibuni. By the way, mikusanyiko kiujumla hivi karibuni kutokana na kukwepa janga hili kubwa kabisa ambalo tunafahamu limeweza kusimamisha baadhi ya shughuli nyingi sana duniani. So wameweza kumtangaza tu kupitia platform za social media, na nadhani pengine kama wataona kuna haja ya kufanya party baadaye, baada ya pengine kwamba hili janga kuwa limeisha, nadhani itakuwa ni kitu ambacho kitakuwa kina make sense na watu wataweza kumuona live na vitu vingine kama hivyo. Lakini so far Diamond kwa alichokiandika inaonekana kwamba kuna kazi ambazo zitakuja hivi karibuni, very soon, kutoka kwa huyu msanii wao mpya Zuchu. Nimeona watu wengi wamekuja hapa comment kwenye hii post ya Diamond. Mbosso ameandika "Welcome Zuchu." Enoch Bella yeye ameandika "Mungu akuongoze Zuchu." Esma Platnumz ameandika "Wewe." Lukamba naye ameweka comment, Lavalava naye ameweka comment, ameandika "Welcome Zuchu", pamoja na mashabiki wengine wengi sana wameweza kureact. Of course ni habari mpya kwa sababu ni talent mpya inaingia kwenye industry ya Bongo Flava. Ni kitu ambacho kama wadau wa muziki, wadau wa industry, tuna haki vile vile ya kumpongeza Diamond kwa kuendelea kuinua vipaji na kuleta damu mpya kwenye muziki. Unafahamu Zuchu tuliongea jana hapa kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana. Anaandika lakini vile vile anaimba. Unaona kwenye wimbo ambao nimeusikia, wimbo ambao walifanya na Mbosso kutoka kwenye album ya Romy Jons ambayo inaitwa Changes, bonge moja la wimbo. Umeona the way ambavyo Zuchu ameperform mle ndani, plus na covers zingine ambazo amekuwa akizifanya na vitu vingine kama hivyo. So hopefully ataendelea kufanya vizuri na tuna hamu kubwa sana, mimi mwenyewe binafsi nina hamu kubwa ya kusikia wimbo wake wa kwanza. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.